Wallahi wakiitwa wanaume una haki ya kuitika, lakini kama unaswali kama mbunge, maana kuna watu msikitini kama wabunge, nyumba nzima anakuja kuswali mtu huyo anawakilisha jimbo, ila hujapigiwa kula, wale wabunge wale. Ila kama wewe mbunge nyumbani huna issue, umezalaulika, wakiitwa wanaume usiitike, subiri wanawake, sema hey, si mnanielewa nyie? Tayari sana. Wewe mwanamume gani umetawaliwa nyumbani, umepigwa mbele kamba nyuma kiboko, unapelekwa tu nyumbani. Wewe mwanamume gani wewe? Mabwana, taarifa ni kwamba wanawake wengi wamefeli kwenye utii. Tujitahidi tuwatengeneze wanawake wafikie kiwango cha utii. Lakini anasema tena Bwana Mtume Muhammad, ayyuma mraa matat wa zawjuha anha rad dakhalat aljanna, mwanamke yeyote anayefariki dunia hali ya kuwa mumewe amemridhia akatenda mengine mazuri mke huyo, basi safari ya peponi iko wazi moja kwa moja. Hadithi hii inatufunza mke aliyesoma darasa anayejua maneno haya anatakiwa achunge utii kwa mumewe muda wote. Na huyu ni mwanamke wa kumpigia mfano hapa darasani ili afahamike. Bwana mmoja kaoa mke amepita darasani, mke anajua thamani ya mume. That wife knows the dignity of her husband. She is aware. She was taught, she knows who a husband is in the marriage, in the household management. Anajitambua. Basi alipokwenda kwenye ndoa, mke huyu alikuwa halali mpaka amuulize mmewe, mme wangu kutwa leo nimekuudhi nini? Anaambiwa umeniudhi makosa matatu. Anamwambia basi kama kuna mengine umeyasahau, Allah yaunganishe, naomba unisamehe kabla ya kulala. Yaani mke kafikia hapo. Naomba niwaulizeni nyinyi makandogo, mnao hao? Jishaueni kidogo, mnao hao? Nyinyi punguzeni kulikimbia, tutulieni hapo hapo tumalizane. Mnao hao? Mwanamke kafikia kiwango halali bila kuomba msamaha, kwa sababu anajua pepo yake iko chini ya unyayo wa nani? Wa mume. Huyo ndo kidume. Wanaume. Okay, tuendelee. Kilichotokea yule mwanamke siku hiyo basi alivyoona akamuudhi mmewe, akamwomba samani mme akauchuna. Lakini target ya mume alikuwa anataka kuona ana value yake ipoje kwenye moyo wa mke. Mke imemtesa sana kuto kusamehewa. Mke yule akambembeleza mme amsamehe, mme akamgomea. Alichofanya mme akalala, mke yule akachukua beseni la maji akaloweka miguu, huku akikaa kitandani anambembeleza, mme wangu naomba unisamehe. Kaloweka miguu, anaogopa asilale kwa sababu kwake yeye ni bonge la ishu. Mume wangu nisamehe, nisamehe. 7 za usiku mume anashtuka, anamuona mke miguu inaloa kwa maji, uso unaloa kwa nini? Kwa machozi. Kulikoni? Anamwambia naam, siwezi kulala. Mimi nimefunzwa kwenye darasa, mwanamke yeyote ambaye atalala aliyakuwa amekasirikiwa na mmewe, mwanamke huyo hana nini jamani? Hana kheri, hawezi kufika salama kwa Allah. Mimi nitalalaje kama umeniamulia mimi ni siku yangu? Ambia basi nimekusamehe mke wangu, fi dunya wal akhirah. Naam, wakalala. Kulala katangulia kuamka kidume siku hiyo. Alizoea kuamshwa, anapapaswa papaswa, adhana Ibn Maktumu hiyo. Sasa siku hiyo kimya, kaamka yeye, kaanza kuita mke wangu, mke wangu, kimya, mke wangu, mke wangu, hapati jibu. Kuja kugusa mwili, miguu ya baridi, anakuja kwenye injini hapa, injini imenyamaza. Ndani ya usiku ule mwanamke yule amefariki dunia. Inna lillahi. Yule bwana alilia sana. Kwa nini amelia sana? Najiuliza, je, zama za sasa hivi nyinyi kuna wanawake anaweza kaweka miguu akubembeleza hadi saa 7 za usiku? Labda nyinyi makandogo mnao, ila hii ya moto. Kilichotokea wanawake walikuwepo sasa hivi sana sana, akikudhi, umeniudhi, haya samehe. Anakuja bi, kwani ufanyagi makosa? Tatu, amina jilalia, utajiua mwenyewe, linakoroma. Hii ndio hali tulikuwa nayo. Mabwana, tuwafikishe wanawake watutambue. Mabwana, wanawake wanatutambua sisi? Nauliza Zanzibar, wanawake wanatutambua? Tumeshawatweni watutambue sisi? Kama hawatutambui, tutawaongozaje watu ambao hawatutambui? Lakini salamu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru ala rijal Minan nisai. Muhammad anaondoka, anawaaga maswahaba. Salamu za mwisho hizo, anawaaga. Muhammad naondoka, sijawaachia bomu litakaloteketeza wanaume siku ya Kiyama kuliko wanawake. Mkikosa kuwachukulia timing wanawake, baadhi yao ni nani? Ni maadui.